Uliona kila kitu baada ya pale ilienda bien. Sasa hizo maneno kwamba ameondoa sababu ya kufungwa dabi juu ya nini? Kocha hivi ina maana hizi matimu ambayo inaelezwa imeleta ofa ya Fadlu. Maana yake kwamba ilikuwa imekaa ikasubiri kwamba Fadlu basi anao Mungu sana. Baada ya kupoteza dabi pale pale ikakuja na ofa matimu kutoka nje ndio anataka kumuondoa. Fadlu anaondoka sababu anayo ofa.
Sahi. Kuna taarifa
Hizo maneno za madabi na makitu gani? Sisi hata hatukuwa na shida na yeye. Umesikia mtu anaongea kocha aondoke kitu gani?
Kuna taarifa zinasema kwamba Fadlu Davids ukaribu wake pamoja na tajiri Mo huenda ndio umemponza.
Kwamba utajiri wake imefanya kitu gani?
Kuna baadhi ya viongozi pale hawapendi kocha Fadlu Davids kuwa na Mo Dewji.
Viongozi gani? Watu hawaongei kama nani? Simba nao viongozi nyingi kama nani ambaye amechukia kuona Fadlu yuko karibu na Mo. Hizo maneno za wavijiweni hawezi kututoa mwenye reli kutugombanisha. Viongozi walikala wote wakakubaliana bwana, swala ya usajili na kitu gani ni kocha. Sasa huyo mtu ambaye unasema eti anajisikia mbaya kwa sababu kocha nani, na wakati ndio viongozi wenyewe walikubaliana kwamba masuala za usajili na kitu gani kocha ndo anaachia. Sasa huyo mtu ambaye anasema amechukia kiongozi gani?
Kwako unaamini kwamba kwa nini Fadlu ameondoka Simba wakati alisema huu ni msimu wa mataji, lakini alisema kwamba namna ambavyo msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kujenga timu. Kwa nini Fadlu
Yani ni sawa na kwamba mtu amekufa na ajali unatulazimisha kwamba ukimwi ndio inamuua. Mtu amekufa na ajali unatulazimisha kwamba tuamini ukimwi ndio inamuua. Wakati kila mtu ameona ni ajali, unatuambia hamuna ukimwi ndio inamuua.
Kwa hiyo hapo unamaanisha nini MC Petit?
Kitu ambacho namaanisha ni kwamba Fadlu kama anaondoka ni kwa sababu ya ofa ambayo yuko nayo. Sio sema vitu vingine watu wanaongea. Sasa yani watu lazimishe mara o alifungwa dabi, mara o ukaribu yake na tajiri. Sasa walitaka awe tajiri na nani? Babu zao. Awe karibu na nani? Wajomba zao. Kocha lazima awe karibu na viongozi yake. Hata wewe kazi lazima awe karibu na bosi yako.
Of course. Ili mambo yaende vizuri.
Yes. Sasa hata awe karibu na nani?
Tuambie
Wasitulazimishe mtu aliyekufa na ajali kutuambia kwamba ni kufa na ngoma.
Ni kama wanataka wametoa kwenye reli sasa.
Yeah, ndio kitu nasema. Ajali iko pale, tumeona maiti tumeitoa ya maiti wetu. Tumeona kabisa amekatika shingo na kichwa. Wewe unatuambia kwamba sio ajali imemuua ukimwi.
Tuambie MC Petit.
Propaganda wa kitoto.
Tuambie anaondoka Fadlu Davids kwenye nyinyi mashabiki wa Simba, kocha ama mlisi sahihi wa Fadlu kwenye hizi nyakati, nyinyi mngependa kuliona jina la nani Simba?
Sisi tunataka tupatiwe kocha mwenye viwango ya juu, mwenye level ya juu, ambao anayo history ya bei katika soka la Afrika. Amefika huko mafinali, manusu kuanzia level ya huko kwenda juu. Basi.
Anatajwa Miguel Gamondi. Kwa binafsi yako ili jina
Miguel Gamondi, historia yake kwenye soka ya Afrika ipi?
Alifika hata nusu finali ya klabu bingwa.
Nusu. Nusu ipi alifika?
Ni, kama si nusu ni robo finali MC Petit.
Alishia robo sasa sio nini Gamondi? Robo si hata Matola anazo ngapi? Manake tubaki na Matola kama head coach. Tunataka kocha ambaye unaona jinsi malevel yetu. Tulimchukua Benchika, alichukua kombe, ndio huko ndio malevel yetu. Makocha ambao wana CV ya juu. Acha chukua kocha hapa yuko Singida. Yaani yeye kazi yake ni kupambana timu ibaki top 4 ligi ya Tanzania. Useme leo aje atuvushe Simba tu.
Kwa hiyo hili jina linatajwa MC Petit.
Tuna malengo ya
Kwa hiyo kwako binafsi upendezewe na Miguel
Shobo. Shobo.
Petit.
Shobo.
Yaani shobo kivipi?
Sasa kocha huyo sisi tunataka makocha wenye ba metre nene makasi vraiment uko mbali.
Kwa hiyo endapo Miguel akitua Simba itakuwa ni si usajili mzuri.
Ndio mimi nasema hivi. Makocha ambao Simba tunataka ni hao malevel ya juu. Yaani watu ambao sio Simba ndio wanasema Gamondi ya kweli Simba. Sasa hatujakuwa na shobo hatujakuwa na shobo na mchezaji au kocha ambaye ametoka upande wa pili.
Lakini tetesi ndio zinasema Kwa hiyo tuambie MC Petit namna ambavyo Simba wewe unaiona mwelekeo, watu wanasema imeanza vibaya pia kimataifa.
Nashangaa sijui vibaya ipi ambayo tumeanza tumeshinda ugenini.
Yaani wanasema Simba inacheza lakini chemistry haionekani, muunganiko wa timu.
Hebu mtu aniambie katika match za preliminary ni lini mtu aliona Simba imecheza vizuri?
Miaka yote ya nyuma.
Ehe, katika hizi match za awali kabla ya kuanza hatua makundi. Ni lini Simba ilicheza football ambayo watu wanataka? Total football.
Mpira biriani lini? Mtu aniambia hapa, natoa zawadi.
Kuanzia mwaka gani Petiti?
Hizi miaka ambayo Simba tumeshiriki. Mwaka ambao Simba tulilazimisha kucheza hiyo football watu wanataka, ndio tulitolewa na UD Songo.
Of course.
Baada ya pale tunacheza kuvuka stage. Preliminary wanaleta mbwembwe, pasi 3000 zinakusaidia kitu gani? Mshindani mwenyewe ambao unakutana naye. Sisi Simba tushavuka huko. Sisi Simba sasa katika macho ya preliminary hata tuwazii. Kuanzia washabiki, kuanzia benchi ya ufundi, wachezaji, hata wa viongozi. Preliminary wataonyesha soka juu ya nini?
Umefurahishwa?
Unaonaga Al Ahly jinsi anacheza.
Kimkakati zaidi.
Kwanza Al Ahly hizi preliminary ndo kabisa. Ukuta anacheza soka ya juu. Anakuya makundi ndo kabisa. Kuanzia robo ndio unaanza kuona ile football ya nani? Ya Al Ahly. Soka ile ambayo ya kuvutia na kila kitu.
Umefurahishwa na performance?
Sasa Simba si ndio tuko level hiyo. Performance ya juu sijashangaa. Sijashangaa master, ni kitu kawaida. Hata Simba itumie nguvu katika macho ya juzi, macho ya mkakati. Na katika ligi ya Tanzania Simba ndio amecheza katika matimu ambayo ziko Tanzania kimataifa. Simba ndio tumecheza na mpinzani mgumu. Sisi tumecheza na bingwa wa Botswana. Yanga amecheza na timu ambayo imekamata nafasi ya pili. Rayon Sports ni timu ya ushindani.
Wanaweka
ya Sudan amecheza na Azam ni timu ya ushindani.
Wanaweka shaka kwenye mchezo wa marudiano, huenda ukawa mgumu sana kwa upande wenu.
Nasema hivi, Simba preliminary haijai kuwa nafasi ngumu, tushavuka, sio sehemu ya kutumia akili.
Sio tena kupiga.
Hata ukutane na bonus kwamba mkivuka stage mtakutana na pesa ngapi. Master na ngai. Hamuna kitu anamona kuanzia robo, kuanzia makundi unaanza kuona ile football ya Simba. Soka kuvutia, tunakuwa tuna target kumaliza aidha mtu ya kwanza au mtu ya pili. Soka ya juu kuwatisha wapinzani ambao tutakuwa kukutana kuanzia matua ambayo iko nafaa. Ndio level ambayo Simba tunafikia. Wanataka match mzuri hapa preliminary.
Masa Nangai, umezungumza kwamba mnamtaka kocha mwenye profile kubwa sana ambaye amefanya vizuri kimataifa. Kwako binafsi majina ya makocha hapo mengi. Tutajia jina moja tu la kocha ambaye unasema kocha huyu akitua Msimbazi basi timu itakuwa tishio sana.
Alafu sasa Simba hakuna mtu aliwahi kubeti juu ya kocha alafu akapatia.